Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Mimi mwenyewe hapa, baba mchungaji huyu aliniambia nikiri kwamba ameniponya kansa, kitu ambacho kilikuwa uongo.
Kumbe ni
Mimi sikuwa na kansa. E Mungu Baba, mimi mwanao Sara nimekuja mbele yako kutubu. Mimi ni mwenye dhambi, nimefanya makosa, nimeenda kinyume cha kawaida yako. Nimefanya hivi Baba kwa ajili ya kutaka mwanangu apate uponyaji. Najua nimekosa, nimekosa kwa mawazo na maneno na matendo. Nisamehe Baba, sintorudia tena. Ni kwa ajili ya moyo ulitaka hivyo, nikitegemea kwa kufanya vile mwanangu basi atapona. Mtu pekee niliyokuwa nimemtegemea ni Shakila, naye amenikatalia kunisaidia. Nisamehe Baba, nisamehe Baba, niko mbele yako, naomba ghofira. E Mungu, sintorudia tena. Naomba toba kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amina. Huyu baba ana mambo mengi sana. Mimi nilipata ushahidi baada ya kumtuma mwanangu yule pale aje aangalie vinavyotokea hapa. Huyu baba huyu anauza unga.
Eh?
Na ule unga ulikuja mpaka nyumbani kwangu, mimi nikauona. Ehe, sio duka la unga sembe, madawa ya kulevya. Na hiyo ndio iliyompoteza mwanangu. Naona? Sasa jamani, hata hizo hela za kanisa zinazoambiwa kwamba zilikuwa anazitumbua, ni kweli alikuwa anatumbua huyu baba huyu. Ni hayo. Na moja kubwa sana.
Ndio.
Nataka nisahau.
Ndio. Ndio. Sema mama yote, sema.
Huyu mwanangu si mnamwona, mtazameni vizuri.
Ndio.
Ana hichi kidude hiki, si ndio? Yule pale mnamuona yule?
Ndio.
Ona wanavyofanana. Lakini hana kidude, ndio tofauti zake. Yule anaitwa Diana, huyu anaitwa Rebeka. Nataka niseme hawa ni watoto wa mama huyu, Mama mchungaji.
Ndio. Mama mchungaji.
Alipozaa akamchukua Diana, mimi akaniachia Rebeka. Kwa hiyo nyinyi ni ndugu, ila tulikuwa ndio hivyo tunafichiana siri. Lakini mwenzangu huyu amenisumbua hata fadhila ya punda kweli mateke. Mimi nina shida, na niliposikia uko hapa nikasema shida yangu imeshaisha. Yule mtoto yule anasumbuliwa na asma, na kama unavyoniona siku hizi rafiki yangu, Sio kama vile zamani. Sasa hivi sina nguvu, sina uwezo wa kuweza kupata hela za kupata dawa ya kumtibu yule mtoto. Kwa hiyo naomba msaada wako, nisaidie yule mtoto apone.
Kwa nini ulimfuata mchungaji?
Nilikosea. Ni katika hali ya kukutafuta, nimehangaika.
Nani alikuruhusu Sala? Unajua mazingira nayoishi? Kwa nini umtafute? Kitu tulifanya mimi na wewe? Na mtoto ulisema unaweza kumlea au kitu gani kilikufanya umpeleke? Sikiza Sala.
Na mimi sikiliza vile vile. Kwa sababu kina kiwango chake. Nimeshakwambia mimi nimekuwa mzee. Yule mtoto sasa ananishinda. Nimekuja kuomba msaada kwako. Wewe una uwezo. Nimeambiwa kabisa una uwezo. Na kweli angalia ulivyopendeza. Uwezo nao. Na hakika koba hilo lina kila kitu. Ndio maana na mimi nikasema niende kwa rafiki yangu akanisaidie, nisaidie kama mtu tu mwenye mtoto anayeumwa. Nimekosa nini hapo? Nimekosa nini? Mtoto nimemchukua muda wote toka nilipokuwa afadhali mpaka sasa hivi mimi hali yangu ni kama hivi unavyoniona.
Umemaliza?
Shakila, naomba hela nikamsaidie mtoto, nipe.
Sina saizi hela. Shakila yule niona mimi sio Shakila yule ambaye ulikuwa unafikiria. Na Shakila yule ulikuwa unamjua. Siko hivyo nilivyo. Sala, nimefight sana kufika hapa nilipo. Please, naomba ukae kwanza na mtoto wako mpaka mimi nitakapokutafuta, sio wewe umtafute. Na sitaki umtafute mme wangu. Na kwanza hapo nje hujakutana na watu.
Hakuna watu. Hakuna aliyeniona nikiingia. Kwani ni vibaya wakijua? Na mimi si ni muumini ninayekuja kuomba msaada. Hebu nisaidie bwana. Mimi mumeo nimekuja kumuona, sio kwamba nimekuja kumuona kwa namna gani. Kwa sababu ni mchungaji.
Sala, sitaki nirudishe kule nilikotoka. Sasa mimi ni mtu mwingine kabisa. Sitaki unirudishe nilikotoka. Sitaki kabisa. Naona unaanza kunichemsha ndani, unanichemsha. Sitaki.
Nisaidie basi.
Sina hela. Na ndio maana nimekuambia nenda, mimi nitakutafuta wewe, sio wewe unitafute.
Sasa utanitafutaje? Sina simu, sina nini, utanipata wapi?
Sala, toka ndani kwangu. Nitakutafuta mimi.
Da! Wewe ni mtu aina gani jamani? Mimi nilifikiria mke wa mchungaji ana roho nzuri, ataniambia haya hizi hapa kamsaidie mtoto. Leo na hebu fikiria tena, fikiria tena. Tafadhali.
Sala, nenda. Nenda Sala.
Shakila, naondoka vipi sasa? Eh? Jamani, yaani umeshindwa kabisa kunisaidia.
Nenda Sala.
Naondoka, ndiyo naondoka, lakini sasa ndio niahidi basi.
Nitakutafuta.
Yaani sikutegemea kabisa, sikutegemea kabisa kama kwako mimi nitakuja kukwama. Nilijua nitapata msaada, kumbe msaada sina.
Kweli.
Na leo ndio mwisho ilionekana. Amen.
Ndio.
Mimi nataka niseme jambo moja. Ndio. Ngoja ngoja ngoja. Wewe ulichokifanya sawa? Mchungaji, usifikie huko. Umenizalilisha vya kutosha. Sasa nasema tengua kauli yako, tengua kauli yako, tengua kauli yako, na hesabu, na hesabu. Wewe unijui. Tengua kauli yako. Na hesabu mpaka tatu. Tengua kauli yako. 1, 2, tengua kauli 3. Tulie hivyo hivyo. Tulie hivyo hivyo. Tulie hivyo hivyo.
Sijakaa kabisa na Rebeka. Sijakaa na Rebeka mimi. Sijakaa na Rebeka mimi. Sala. Sijakaa na Rebeka mimi kabisa. Sijakaa na Rebeka. Mimi sijakaa.
Sina makosa,
Sikujua mimi kama wewe Diana. Umekuja kufa kweli. Ungekaa huko huko Rebeka. Sasa unaniacha dada yako kufa.
Sina makosa,
Mama, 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 Mayo,
Mwanangu, mwanangu, mwanangu wewe,
Mayo ni
saidieni jamani.
Mayo, nimekusamehe, nimekusamehe.
Mwanangu, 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 subiri, subiri, usiniache, usiniache, usiniache.
Beka. Beka.
Rebeka, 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 Rebeka.
Beka. Beka, Beka.
Jamani, jamani, mbona msiniachie mwanangu, kakosa nini jamani? Rebeka, Rebeka mwanangu. Mama mchungaji. Rebeka, Rebeka wangu wewe, umerudi nyumbani kuja kufa mwanangu.
Beka. Beka. Beka.
Rebeka wangu jamani, Rebeka wewe. Jamani mwanangu.
Beka.
Baba mchungaji wewe. Mchungaji. Mwanangu. Mwanangu. Nisamehe Rebeka, nisamehe. Mwanangu wewe. Sikujua kama ndio wewe Diana mimi. Rebeka wangu. Mimi sikujua kama wewe ndio Diana. Mungu wangu. Nitakaa na nani mimi?
Mama, mama.
Nitakaa na nani mimi?
Ah, mama, mama.
Nitakaa na nani mimi?
Ah, mama, nimekuelewa. Beka. Beka.
Beka amka basi. Beka amka.
Iteni basi hata ambulance mpeleke hospitali, bado ana
Amka amka mwanangu.
Beka.
Vipi tena? Hebu ngoja. Wewe vipi Diana? Hebu ngoja kwanza. Nini? Hebu mzuieni huyo. We Diana nini? Kwani tatizo nini? Kafanyaje huyo? Eh?
Na mimi lazima nimuue.
Basi. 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 Imetosha. Huyu atajifia mwenyewe huyu hapa. Huyu malizeni. Huyu vunja hiyo.
Nitamuua.
Mimi lazima yule nimuue.
No, no, no.
Yule baba anafanya nini?
Diana, sikiliza, ngoja kwanza, ngoja nikwambie.
Lazima nimuue. Ni bora niende jela.
Diana, tumepitia mangapi? Tumepitia situation ngapi? Diana, mama yako, hebu angalia mama yako yuko kwenye hali gani pale.
Brenda, ndugu yangu kalala chini pale.
Subiri, acha najua.
Unajua? Amki tena, Rebeka amki tena, Brenda, Rebeka amki tena.
Ngoja.
Hapo mimi namwachaje yule? Mimi namwachaje yule?
Ngoja, hapana.
Namwachaje yule?
Diana, subiri nikwambie. Subiri nikwambie. Alafu sikiliza. Hapa tunatakiwa tuanze maisha mapya. Situation imeshatokea. Umeona? Sasa pale angalia mamako anavyolia Diana. Diana, mamako analia, yani hali yake sio nzuri. Ukifanya nao unafanya hivi, wote mtaenda jela kweli.
Brenda. Brenda.
Mama, angalia mama yako pale.
Mimi naomba nisamehe kwa yote niliyoyafanya. Naomba nisamehe kwa sababu yani yule hata iweje lazima nimuue. Nimemkosa hapo popote ambapo kama unanisikia nakwambiaje?
Diana, ngoja nikwambie Diana, neno la Mungu linasema samehe mara 70. Mimi lakini mimi si unanijua vizuri. Stori yangu si unaijua. Mimi leo Diana, mimi napiga magoti chini na sali na muomba Mungu, nimebadilika.
Brenda.
Hebu njoo karibu ya Mungu tu.
Naomba nikuulize swali moja Brenda. Robert asingeamka angekufa, ungekuja kumwangalia yule?
Yameshatokea hayo, yameshapita yaliyopita.
Kwa sababu kwako yeye yuko mzima.
Yameshapita.
Mimi lazima
Hapana, hapana, sikiza Diana. Ngoja hapana.
nimuue Kigen, lazima nimuue.
Hapana, sikiliza nikwambie Diana.
Lazima nimuue Kigen.
Okay, naomba tu conclude. Ngoja nikwambie wewe, yaani wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, naomba mimi mwenyewe niko tayari kuanzia sasa hivi, naomba unisamehe mara 7 mara 70 kwa yote yaliyotokea.
Siwezi kukubali. Brenda, mimi
Niko chini ya miguu yako na kusii, mimi nimeokoka na mpenda Yesu sasa hivi. Achana na hivi vitu, achana na hivi Diana.
Brenda, nisikilize ndugu yangu nikwambie. Nisikize nikwambie, mimi sina shida, ndio maana niliamua kumsaidia mume wako, naomba unisamehe. Lakini kitendo alichokifanya Kigen, kwani asimuue mke wake? Kwani asimuue mke wake?
Kumbuka yule ni mamako.
Hata kama kwani asimuue mke wake?
Yule ni mamako Diana, yule ni mamako sasa.
Kwani asimuue mke wake? Hata kama
Mama, bila yule mama wewe usingekuwa hapa.
Brenda nanilia, Brenda kalala pale, Brenda kalala pale, mimi nataka mimi haki ya Mungu na hapa na niko kanisani hapa Brenda. Na hapa lazima nimuue, lazima nimuue, lazima nimuue.
Okay, yani inama chini hivi. Afu utamka mama nisamehe. Black ikupigia kwa hapa, taa iko juu. Mpige dada hivi. Sogea, sogea. Okay, sogea. Hivi toka nje, toka nje. Toka nje. After shot, sikilizia action.
Duniani kuna siri na siri si ya watu wawili,
Ngoja ngoja. Sogea hivi hapa, sogea hapa. Rudi, kata kata, weka.
siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa,
Baby, habari za leo? Kwema? Niambie.
Sasa mbona
uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika.
Baby, habari za leo? Ah, okay.
Acha
Wow.
Ah, sorry. Alafu kwanza kitu kingine.
Nini?
Mimi nilivyoelekezwa hapa watakuja wakae afu nirudishe nani yangu nipate download zao. Sasa lakini naona hawakai hapa afu download za kule zinapotea, mimi sisikii. Eh? Kama nani mimi nipandishe.
Nikiweka kila kitu anakula mara hiki ninachokula.
Sikiliza kwanza. Yeye fanyia.
No discussion. Naomba.
Siri mfano wa jipu jitunga na
Jamani, naomba nisamehe. Okay, ya mwisho.
Mpe mkaa, rudisha, chukua mkaa wako.
Ila nyie mimi
Mapenzi wote.
Umeletwa kula. Umeletwa kula na kuletwa kula nini jikoni?
Nikajua mwizi.
Action. Lucky. Unajua pigaje shot? Njoo hapa.
Hiyo ina sauti kwani?
Okay. Hii anaongea anasema. Anaongea anasema. Naambia pole sana. Kumbatia unampata Dana hapa kufanya hivi. Unaona unampata? Eh, hivyo hivyo unampata. Okay. Editor, hizi ni tight za kuonyesha Diana kama ni mnafiki, anamnafikiwa mama yake. Okay. And sound tayari. Uko tayari? And action.
Basi mwanangu, niko kwa ajili yako, sawa?
Cut.
Tunakula kwanza.
Action.
Aya, chochote dada.
Kwanza huyu unaweza kufanya kidogo after shot and action. Twende after shot.
Naomba hizo.
After shot. Anzia hapo. Anzia hapo.
Aya, tunaenda.
Sawa. Anzia hapo kwenye naomba kwenye
Mimi naomba nikanywe maji kidogo.
Naweza tu mimi nikakuletea, unajua chumvi ikiwa nyingi ukisukuma na maji.
Kwa hiyo dialogue Diana kumbe hujajua nikasema nini ona
Oya.
Yaani shemeji, chumvi ikiwa nyingi.
Ah ah. Kwa hiyo maji itapoa poa, usimeenda kwa napoza na maji.
Eh, utapoza poza.
Ah, twende. After shot.
Ah.
After shot. Chini ya shot zimeshatuishia.
Mungu nisaidie.
Oi.
Ah, shetani niache. Ah.
Oya, be serious guys.
After shot. Action.
Naomba sasa nikanywe maji kidogo.
Na mimi naweza nikakuletea maji. Unajua chumvi ikiwa nyingi ukisukuma sukuma na maji kidogo.
Ya mwisho Rui. Rui usicheke.